Asubuhi, lakini Mungu anatupenda ni kwa sababu tunakutanika tena. Amen. Inua mikono, tuinue mahitaji, tuinue maisha yetu mbele ya Mungu na mbele ya Yesu Kristo anayekuja kati yetu. E Mungu mwenyezi na wa milele, tunatambua ya kama kuzaliwa kwa mwana wako katika hali yetu ya binadamu ni karibu. Tunaomba sisi watumishi wako tusiyostahili tuonewe huruma na neno aliyokubali kujifanya mtu katika Bikira Maria na kuzaa na kukaa kati yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwana wako anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu.
Eliya atakuja. Somo katika kitabu cha Nabii Malaki. Neno lake Bwana Mungu. Tazameni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Mara atafika katika hekalu lake Bwana mnayemtaka, na mfalme wa ngano mnayemtamani. Tazameni, atakuja, asema Bwana wa majeshi. Nani awezaye kuvumilia siku ya kuja kwake?
Amkeni mkainue vichwa vyenyu, maana ukombozi wenyu umekaribia. Amkeni mkainue vichwa vyenu, maana ukombozi wenyu umekaribia. Unifundishe, maana wewe ndiye Mungu Mwokozi wangu. Amkeni mkainue vichwa vyenyu, maana ukombozi wenyu umekaribia.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ni Luka sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa 57 kufika ule wa 66. Ulipotimia wakati wake wa kuzaa, Elizabeti alizaa mwana wa kiume. Jirani na ndugu zake waliposikia kama Bwana amemwonea huruma kubwa, walifurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 walikuja kumtahiri mtoto, wakataka kumuita Zakaria, jina la baba yake, la sivyo ataitwa Yohane. Wakajibu, je, katika jamaa yako hakuna mtu mwenye kuitwa jina hilo? Wakampungia baba yake wamuulize anataka mtoto aitwe jina gani. Akaomba kibao, akaandika maneno haya, jina lake ni Yohane. Wote wakashangaa. Pale pale akafunguliwa kinywa na ulimi wake, akasema akimtukuza Mungu. Hofu ikawaingia jirani zao wote.
Na habari ya mambo hayo yote ikaenea kote katika milima ya Yudea. Wote waliosikia wakayaweka moyoni mwao, wakasema, basi mtoto huyu atakuwa mtu gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Tushangilie neno la Bwana.
Ndugu Shalom. Kesho magharibi, katika ibada za magharibi, tutaanza Noel. Tutasikia kuzaliwa kwake Kristo. Leo Majilio inaisha na kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji. Katika somo la kwanza tumesikia Eliya atakuja, na kuna watu wanaendelea kungoja Eliya kwa sababu hawakuona Eliya, wanasema Masia hajafika. Lakini kama tunasikia maneno ya Nabii Malaki, tutaona kama Eliya aliyekuja ni Yohane Mbatizaji. Neno la Bwana Mungu: tazameni, natuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Kafika katika hekalu lake Bwana, munaye mtaka na mfalme wa agano munaye mtamani, tazameni atakuja kusema Bwana wa majeshi. Nani awezaye kuvumilia siku ya kuja kwake? Tumesikia tena Yohane atafanya nini, au Eliya atawafundisha watu waweze kuongoka moyoni, naye ataitengeneza mioyo ya wababa, mioyo ya wana iweze kumgeukia nani? Mungu. Ni ile kazi Yohana Mbatizaji alifanya, kutengeneza njia ya Bwana na kutuomba tuongoke moyoni. Na siku ya Mungu ya tatu ya mwaka C ni pale watu walimwendea hata maskari ndio hata bigarson biwelewele. Donc ni jambo vile vile ya kushukuru Mungu, akikupa garson, akikupa fille, shukuru kwa sababu ni mpango wake. Najua mama mmoja iko na watoto tatu, bafie wote, mimba ya ine, ekografia unamwambia seme tena ni fille, kilishindaka nalia, aseme ndio nini sasa, mimi ndaona zala tu bafie, ndaona zala tu bafie. Au kama kwa yuko anatafuta tena wale bafie wanabakosa. Ah, nyiwe mko mnatafuta mjipokelee wale bafie. Pokea fille, pokea fille, pokea fille, pokea fille. Na ushukuru Mungu. Mwafiga na Bwana we nanyi. Nilisema kitu? Mulisikia? Wai wai washasikia. Lakini ni bongo, kuna wafii leo hii ni wanaume mujama, ni bashamuka mujama. Ahadi ya Mungu itimilike tu. Yohane ametengeneza njia ya Bwana, na weye umekwisha kutengeneza njia ya Bwana.
Wangapi waishatengeneza njia ya Bwana? Ralenti. 1 2 3 4 5 6 66. Mnangoja nini? Shukuru. Haulalaki siku zote, lakini juma yote kuna lala. Lakini sijui kama saa nevene inaisha, vitaendelea, sijui kama saa nevene. Hauna imani. Umefunguliwa leo utalala saa kiatu. Ushalala saa kiatu. Unalala, unasisimuka, mbona ulisha kucha? Na unashukuru Mungu, hapana kukamata telefoni kisi walituambia, unashukuru Mungu. Nea ani tumebomoa. Na kama huya bomoa, bomoa sai. Kama unasikia kama huya bomoa, bomoa sai. Kumbe amuya bomoa. Kumbe amuya bomoa. Si mnaona kisi mna wapataka hapa. Mlisema mwisha bomoa, mwisha funguliwa, angalia mikono kwe munaendaka wana wadanganyaka. Mupepe Yesu aishafungula yote. Usianze tena fukuza pepo zenye haziko. Unafika mnyumba na alisha chumvi, fasi yote, fasi yote chumvi. Ulishafunguliwa na nyumba yako ishafunguliwa. Na haitajificha mwako. Harufu ya utakatifu yenye utakuwa nayo, shetani hawezi tena bakia mwako. Imani utaingia nayo mwako, shetani anasema hapa sina tena nafasi. Basi tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea, kwa yote atatutendea na atatuvukisha mwaka na mwaka kesho tena tutakuwa hapa tunasema tunakia tena kufukuza mipango ya shetani. Amen.
Sali ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu impendeze Mungu Baba Mwenyezi. Tuinue mikono, tuinue sadaka yetu, tuinue mahitaji yetu. Matoleo haya yaliyo mwanzo wa ibada yetu kamilifu yapate kukutuliza kabisa, e Bwana, ili tukikumbuka kwa roho safi mwanzo wa ukombozi wetu, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako. Amen. E Bwana, ndiwe mtakatifu kweli na asili ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuke kuwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku ile alipotolewa akikubali mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakaomwangika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja.
Uikumbuke Bwana eklezia yako inayoenea duniani kote, uikamilishe katika mapendo pamoja na Papa wetu Leon na askofu wetu mkuu François Xavier Maroy na mapadri na mashemasi na wote wenye kuitumikia eklezia. Wakumbuke pia ndugu zetu, kila mmoja kwa jina lake, ambao majina yao tunayaweka katika altare hii, waliopata kulala na matumaini ya ufufuko, na kwa huruma yako wapokee marehemu wote, wapokee katika, wakumbuke marehemu wote, wapokee katika mwanga wa utukufu wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote Pamoja na ndugu zetu ambao wameomba misa hii kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya kuomba baraka, ufungulivu, uponyaji na ukingo, tupate kusharikia uzima wa milele pamoja na Bikira Maria mzazi mtakatifu wa Mungu na mama wetu, na Yosefu mtakatifu mume wake huyo Bikira, na mitume mashahidi na watakatifu wote waliokupendeza tokea dunia hii, tuweze nasi kusifu kwa shangwe kuu katika Yesu Kristo mwanao.
Kwa ajili yake, pamoja naye na ndani yake, iwe kwa